Mambo ni kizungumkuti licha ya stori kuwa nyingi sana kati ya Sara wa Harmonize ambaye ni ex wa Harmonize kuonekana kama ana ukaribu sana na mahusiano kati ya Diamond Platnumz, na hapa kidogo nitaiweka sawa hii japo imelala kwa Diamond Platnumz, lakini zipo taarifa pia kama sio Diamond mwenyewe basi ni meneja wake ambaye anajulikana kama Sallam SK, mtaalamu ambaye mara kadhaa pia alionekana na Sara kipande cha huko Zanzibari wakienjoy pamoja. And kwenye moja kati ya ngoma Diamond Platnumz ameizungumza pia kwenye ngoma yake bana. Hiyo pia nitakuja kueleza vizuri maana yake ni nini. Anasema kama unakumbuka vizuri na unasikiliza hizi ngoma zao, kuna ngoma moja Diamond anasema mapenzi yalipelekea mpaka Harmonize akamfukuzisha kazi Mwarabu. Na hiyo kipindi Harmonize alikuwa na date na Sara, lakini unajua kwa nini Sara alifukuzwa kazi pale Mwarabu, kwa nini alifukuzwa kazi pale Wasafi? Bana, kuna mambo mengi ambayo yanakuwa yanaendelea. Sara bana sasa hivi amekuwa si mtu ambaye anaficha tena hisia zake, na kama Diamond Platnumz yeye na Sara walikubaliana mambo yao yanakwenda kwa siri, huyu mzungu bana ameona we Simba la Masimba D, usinitanie, kama haujui basi hii ni haujui kabisa. Bana, hii imewahi kumkuta Hamisa kipindi hiyo bana, aliambiwa twende kwa siri mpaka tutakapojifungua. Baada ya kujifungua amekuja kukutana na ma DNA kama yote, mpaka leo anakula za uso. Kwa hiyo mzungu bana uona ametanguliza akili mbele, anamjua we zombi. Siku hizi bana wanasema ukitaka kumpiga mtu tukio, kuna sauti inakuwa inakuja kichwani hivi, unasikia haujui. Kwa hiyo dunia inakwenda hivyo na vitu vingine kazi sana. Kwenye Instagram account ya mzungu wa Harmonize hajawahi tena kuendelea na mitikasi zozote zinazomhusu Konde Boy, lakini najua nilipokurudisha nyuma kidogo kwa nini Diamond Platnumz alisema Hamo alimfukuzisha mapenzi, alimfukuzisha Mwarabu kazi. Ni kwa sababu kulikuwa na story pia kwamba mzungu alikuwa anamsaliti Harmonize, lakini wengi tukaamini kwamba yule mzungu alikuwa na date na Mwarabu Fighter, ndio maana Mwarabu Fighter alifukuzwa kazi pale Wasafi, na wengine wakasema da, kweli inawezekana. Unajua wazungu wanapenda sana mabrakara maniga ambao ni OG. Ndio maana ukimkuta mzungu hata bongo hapa unakuta yupo na mwanangu ambaye unakutana na brakara yenyewe, yani vitu ni OG, details zinaonekana. Achana na wanetu ambao kidogo mmepaua ngozi, wanangu ambao ngozi kidogo kitaulo kimepita. Hapana, wazungu wanatakaga ile ngozi yenyewe ile, sema wajui ambavyo inatupa tabu hii ngozi kukaa nayo ile. Kwa Waafrika wenzetu inaonekana kama ndo nyani fulani hivi, lakini hii bana ni bahati ukikutana na white people. Zingatia hii. Unamwona mwanetu kuna wanetu wameanza kula dodo sasa hivi, tunamwona Hamisi BSS, japo naye Hamisi kitaulo kwa mbali, hatuwezi kuweka kwenye OG sana. Wapo makomedi na waona pia sasa hivi. Kuna komedi yetu mmoja bana sasa hivi anatamba sana na mzungu wake, ukimfuatilia yeye pia mweusi sana tu. Fuatilia sana utagundua. Unamwona Yankila Msodoki, kitaulo kidogo lakini OG sana. Bana huwa wanavutiwa na ngozi pia hizo na nywele au vipi? Siku hizi bana wanasema rasta ni mtego kwa watu weupe. So vijana waliokosa ajira bana siku hizi unaona. Hapana bana, tusifike huko, watu wasishindwe kuweka mafashion tukaamini ni kwa ajili ya hizo mchongo. So hiyo ilikuwa ni story pia. Mimi na wewe kidogo kuchangamsha siku, lakini vipo vitu vinasema mtaani, si ndio? Kama tumekosea basi tunasameheana, vitu vinakuwa vinaenda sawa. Ni kwa maana tu ya kile ambacho nilikuwa nakutaka kukiwekea sawa. Kwenye Instagram account ya Mzungu Sara amepost picha ya mdoli. Leo ni mara ya tatu anafanya hili tukio, vitu vya kumhusu Diamond tu, lakini leo ameandika kwa Kiswahili kabisa kwenye huu mdoli pale usoni ameandika Simba. Kama uliona juzi kwenye private jet ya Diamond Platnumz kwenye city zile zilikuwa zimeandikwa Simba. Ziliandikwa Dangote alafu Simba kwa kidogo. Na hii aloifanya Sara ameandika vile vile, ameandika Simba. Sikia raha mie. Da, kuna vitu vinafurahisha sana. Just imagine unapita tu kitu kimeandikwa Simba, alafu ni Harmonize ndio anakutana na hiyo story, hiyo sauti yangu hapo, anamaliza Simba. Bana, mimi na sign out.
Naitwa Samba, hii ni Hot Chamber, basi Simba.